Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Elias Laizer, nimeokoka napenda Yesu. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 10 kama sikosei. Nilitoka kazini, yani nilikuja off. Nilikuja kupumzika yani. Nikawa nimeweka kila kitu changu sawa kazini. Kwa sababu unavyoondoka lazima uweke kila kitu sawa ndio uondoke na unakabidhi kwa maandishi. Sasa mimi nilivyoondoka, baadaye watu wakapita wakaharibu, yani wakafanya vile wanavyotaka vitu, yani kwa mfano kama sio hata nikuelezeje, yani kwamba umeshakabidhi na umekabidhi kwa maandishi na saini yangu iko pale, lakini watu wakaja wakafanya, yani mtu kama mfano una nani unahesabu kitu chako labda viko vitu 10. Mtu anapita katika kila kitu anachukua kimoja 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 kwa namna mimi ya kuniharibia kazi. Sasa sisi huaga kwa kila mwezi wa 10 tunafungaga stock ya mwaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaacha kila kitu changu sawa. Kwa hiyo wakaja watu kuja kuhesabu, watu wa ofisini wanakuja kufunga stock ya mwaka. Wakakuta kila kitu kila mahali pamepungua kitu kimoja kimoja. Sasa ile ikishapungua hivyo ina maana kwamba ni hatari kwangu. Ina maana kwamba sina kazi, ina maana nifanya vitu, ina maana nifanya wizi. Basi bahati nzuri hakuja mzungu, akaja mtu tu ofisini, akanipigia simu, akaniambia bana, mbona sio kawaida, stock haiko sawa. Nikamwambia mimi nilifunga sawa sawa na ndio maana pale kila mahali ulikuta kuna saini yangu. Akaniambia hapana, haviko sawa, ila kwa sababu hujawahi haribu chochote, sina uhakika kwamba umefanya hivi. Kumbe ni watu waliungana wakatengeneza kitu kinaitwa mob psychology. Yaani wakabadilika kama watu 6 hivi. Wakachukua ufunguo kwa mtu wakafanya wanavyotaka ili kwamba mimi niharibiwe kazi. Wakaanza kusema huyo hatoboi, na maana hiyo hofu ndio moja kwa moja. Basi mimi nikasema haina shida, Mungu yupo. Nikaja hapa kwenye maombi, nilikutana na mjomba. Kweli mjomba aliniombea sana, yaani sana. Basi nikaona haitoshi, kuna siku nilikuja kwa baba, nakumbuka sijui ni siku ya Alhamisi, baba akaniombea sana, akaniambia hakuna shida yoyote, usiwe na wasiwasi. Kweli Mungu alivyo ajabu, mimi nikafika siku, kawaida huwaga tukishafika siku ya kwenda kazini, unaenda kuchukua nauli ofisini. Nikaenda ofisini makusudi kabisa. Nikaenda kuchukua nauli, nikaondoka. Kufika pale nikakuta yule aliyetengeneza mob psychology yeye kahamishwa. Wale wenzake wakabaki wanashangaa, wakasema wewe umeenda wapi? Mbona tayari hapa hali ilikuwa ishakuwa ni mbaya, kila mtu anawaza kwamba wewe utarudi. Nikamwambia ni Mungu. Wakashangaa sana. Kwa hiyo kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa kwa sababu amenitendea. Kwa leo, ina maana leo ningekuwa niko nyumbani, ina maana nisingekuwa niko kazini kama sio Mungu wa mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nakushukuru sana baba. Barikiwa sana.